Kwenye bati kule juu, lakini ngoma imekataa. Haya, wanakwenda tena Azam, wanajaza mpira kwenye net. Alichokifanya Mbeya anakifanya na Azam Complex Chamazi. Nassor Saadun kwenye mechi ya kwanza aliziona nyavu za Tanzania Prisons, anaziona nje ndani, anatanguliza na wanatangulia Azam FC. Idi Seleman aliitenga mpira kwa Nassor Saaduni ambaye anaweka mpira kwenye net.
Goli la kwanza kwa Azam FC
Bao la kwanza ndani ya dakika 10 za kwanza ndani ya muda huo ni Nassor Saadun anaitoa sifuri kwenye scoreboard na kuandika moja kwa matajiri wa Chamazi.
limefungwa na mchezaji jezi namba 29 Nassor Saadun Ahmad.
Yaya Zaidi. Nassor Saadun kapokea vyema mpira. Nassor Saadun anapitisha kwenye nafasi ya Pascal Msindo. Pascal Msindo ni bao la pili kwa Azam FC. Amefanikiwa sasa baada ya shambulizi lake la kwanza kugonga mwamba. Pasi ya kubembeleza, telling pass ambayo ilikuwa inazungumza yenyewe. Pasi iliyozungumza ni ya Nassor Saadun ambayo imemtafuta Pascal Msindo
Kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 12 Pascal Gaudence Msindo.
katika dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Inapigwa pasi ya kuzungumza, through ball ambayo inakwenda moja kwa moja kwa Pascal Msindo anaweka bao la pili kwa Azam FC. Prisons wanaanza kati kwa mara nyingine tena. Mwaikenda, Faisal, bado kuna mpira Faisal. Mwaikenda anaweka cross ndani kwenye nafasi, diving header ile ndani. Leo ni siku yake Msindo. Tabasamu pana kweli kweli, tabasamu la kuonesha furaha ya moyo wake, namna ambavyo anaendelea kuwapa raha mashabiki wa Azam FC. Pascal Msindo ni bao la tatu kwenye mechi hii, lakini bao lake la pili
Kwa Azam FC likifungwa na mchezaji jezi namba 12 Pascal Gaudence Msindo.
amedive katika cross ambayo ilinginizwa ile na nahodha Lusajo Mwaikenda. Zungusha ule mpira juu ndani huku Blanco naondoshwa kwenye nafasi, wanaingiza wenyewe kwenye harakati za kuondoa ondoa, mpira unamgonga nahodha Lusajo Mwaikenda. Wigo wa mlima wa Prisons kupanda unazidi kuongezeka. Bao la nne kwenye neti zao. Angefanya nini mlinda mlango ambaye tayari ishaifanya kazi yake ya msingi? Alikwenda juu, Blanco akakataa. Hii hapo ulipoondolewa mpira ambao uligonga na kuingia ndani kuandikia bao la nne Azam. Lusajo Mwaikenda amekutana na pochi Kariakoo afanye.
Goli.